Yeah, karibu kwenye 101 recap. E bana, imekuwa big story sana leo. Kuna heshima ya miaka 30 ya Bongo Flava inarudishwa tena na wasanii wakubwa kabisa. Tumemwona Stara Thomas, tumemwona Chidi Benz, tumeona Madee Ali, Afande Sele na wasanii chipkizi ambao wanakuja, kama kuna msanii ambaye anaitwa Mula Obo of course, na yeye pia amekuja na kibao chake ambao kinakwenda kwa jina la Box One of course, na imekuwa ni bahati sana kwa wakati huu kuona wasanii wanaweka ile heshima ya Bongo Flava, na tumeona sasa Mula Obo amekuwa ni msanii amewafurahisha wasanii wengi sana pale kwenye mkutano ambao umefanyika siku ya leo masaa machache yaliyopita, na tumeona wasanii wamekutana kama Madee Ali, Chidi Benz na wasanii ambao wamekutana kuona kwamba kuna heshima ya miaka 30 ya Bongo Flava, big time sana. Na uzuri zaidi kwamba Mula Obo baada ya kufanya performance ile wasanii wengi sana wamefurahishwa, na tukumbuke kwamba jamaa ametoka juzi tu hapa, yani ngoma yake hii ya Box One of course imetoka juzi tu hapa, lakini imepokelewa na wasanii wakubwa, support kubwa, sharing na watu wakubwa, na mambo amekuwa ameenda mjini. Of course utaweza kucomment kupitia Mula Obo kitu ambacho amekifanya na amewasurprise pia dunia nzima baada ya kuona mguu wa kutoka na ngoma ambayo imepata airtime kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hasa TikTok imempa nafasi kubwa sana. Watu wengi sana wameshare, wamecomment, umenielewa vizuri, na wamesema kwamba hii ni ngoma ambayo imempa nafasi kubwa sana Mula Obo kuonyesha kipaji chake ambacho baada ya ngoma hii ambapo kuna video pia, lakini kuonyesha kile kipaji chake kwa watu kwamba for this time around anafanya hip hop. Baada hii hapa ni 101 recap. Tumeona wasanii wengi sana wamefanya kitu kikubwa sana kuona heshima Bongo Flava. Naona kama Madee Ali ameianzisha yeye hii kwa sababu tumeona Chidi Benz na tumeona Madee Ali kwa wakati huo ana furaha kutokana na chama lake, au sio bana, na nikaona yeye ni mkongwe wa Bongo Flava, kwa hiyo anafanya vitu vizuri na anafanya vitu vikubwa sana. Naona yeye kama ameichomekea hii heshima ya Bongo Flava. Lakini pia tumeona Stara Thomas ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana miaka hiyo mpaka sasa hivi jina lake liko pale, anafanya poa sana, so inakuwa fresh. Toa comment yako kupitia 69 Media, tuko live au sio bana, kupitia 101 recap, na toa comment yako kuhusiana na vipi heshima ya Bongo Flava, kutakuwa kuna stage kubwa, wasanii watakusanishwa, wataperform ama itakuwaje, au ndo imekuwa ile tu bana, tarehe 30 tusubirie vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuichambue hiyo tarehe 30 itakuwaje, kwa sababu tumeona Bongo Flava haijabebwa tu na ma legend wa muziki peke yake akina Madee na nani, umeelewa vizuri, imejengwa na wasanii ambao sasa hivi chipkizo wanakuja pia, watapata hiyo platform, watapata nafasi. Itakuwaje? Baada tutasubiria tarehe 30 ambapo itakuwa ni heshima ya miaka 30 ya Bongo Flava kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Hapa ni 101 recap. Mimi naitwa Chingling the Baddest, ndimu mtumbadi baba lao. Asante kwa washikaji wetu ambao kama bado huja subscribe au huja comment, basi time ni yako, subscribe, comment na inakuwa fresh. 69 Media tuko Instagram pale, unaweza kaandika 69 Media ukatufollow, afu kawa ni unyama unyamani. Bana, nimekupitisha hapo kwa ushikaji zetu kwamba miaka 30 ya Bongo Flava tunaisubiria, itakuwaje, itakuwa ni vipi? Basi ni wewe tu. Mimi naitwa Ching the Baddest, hapa ni 101 recap. Tukutane tena wakati mwingine kwenye 101, itakuwa ni unyama kinoma noma. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kuwa na mimi big time. Ciao ciao, bye, au vipi? Salute.